Viongozi wa mila jamii ya kifugaji wilaya Monduli wameanza kutoa adhabu ya faini ya dume la ng'ombe na mbuzi kwa wazazi wanaokatisha masomo watoto wao na kuwapeleka kwenye kambi za uchungaji wa mifugo pamoja na kuwaoza kwa waume ili kukomesha tabia hiyo inayochangia kukwamisha juhudi za serikali na wadau wa elimu. Halfani Lihunda na taarifa zaidi akitokea Monduli huko jijini Arusha.
Kauli wakati wakizungumza na wazazi pamoja na wanafunzi katika shule ya msingi Losimingori wilayani humo, wakati wadau wa elimu walipotembelea shule hiyo kutatua changamoto zinazokabili elimu katika jamii ya kifugaji.
Tunawaita wale ambao wananyima watoto kwenda shule, tunakaa kikao, tunawakamata na mbuzi wao, mbuzi zao waje wapeleke watoto shule. Kwa hiyo adhabu kwanza tunawakamata kupitia serikali au tunaita kwenye kikao ya mila, nasema wewe mtoto wako haendi kusoma. Kwa
Changamoto ya utoro kukithiri wilayani humo, wadau wa elimu wamekuja na mbinu mbadala ya kupunguza utoro mashuleni kwa kutumia kifaa maalum vitakavyotumia nishati ya jua vinavyojulikana kama ng'ombe wa sola, kama wanavyoeleza wadau wao.
500 the batteries.
Zinakusanya moto, unakuja hapa kuchaji kama betri 500 kama hii tulio aliyoonyesha.
And we're gonna give away this each of batteries to the each of children in Losimingori.
Tutawapa betri hizi kila mtoto wa Losimingori.
So in the morning, students can come to the school with these batteries.
Kwa wakati wa asubuhi mtoto anatakiwa avae kama alivyovaa hivi aje nayo shuleni.
Walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Losimingori wanaeleza matarajio yao kwa mradi huo ambao wanasema licha ya kupunguza utoro pia utasaidia jamii katika eneo hilo.
Hivyo basi swala la utoro tutalimaliza, au kama tutaweza kulimaliza kwa 100% basi litapungua. Kama sio kulimaliza kabisa, basi tunaweza tukalipunguza swala la utoro.
Nimependa kupokea sola kwa bure, maana nitaweza kujisomea wakati wa usiku na kuhudhuria shule kila siku, maana nakuja kuchunga ng'ombe asubuhi.
Kutoka Losimingori Monduli mkoani Arusha, Halfani Lihundi, ITV.